City Cobra TV tunasema tena amjambo na karibu tena kwa kipindi chetu kwa mara nyingine. Hiki ni kipindi kinachoitwa City Cobra Sport. Mtangazaji ni mimi Alain Idrissa Le Padri, na kipindi cha leo kitakuwa kwenye kupeperusha hewani na kijana ambaye kwamba anaitwa Jabless Strong. Watazamaji mpendwa, gisi mmeniona hapa kwenye studio ya City Cobra TV, siko peke yangu, nina waalikwa fulani ambao kwamba watakao wenye kujitambulisha na mtakao wenye kuwagundua, sababu leo tuna mambo mengi tutakayozungumzia kunako michezo ya hapa kwetu Kyaka, na vile vile tutaanza kujitambulisha huko kwa mkono wangu wa kulia. Jambo papa, kwa majina wanakuita
Jambo sana. Kwa majina wananiita Bahati Kibengo Venke.
Bahati Kibengo Venker. Naangalia mwili iko umenenepa siku hizi, sijui ni kwa nini
Kwa mapenzi ya Mungu.
kwa mapenzi ya Mungu. Na hapa vile vile nimeona kiongozi ambaye kwamba iko kimya. Jambo papa.
Jambo papa.
Sasa ungejitambulisha basi watazamaji waweze kugundua.
Asante sana. Na majina ni Emenzaba. Mimi ni mwanamemba ya KFA kama mwongozi.
Ndio.
Asante.
Kwa mkono wangu wa kushoto vile vile ninaye mwingine. Jambo papa. Sasa ungejitambulisha sababu watazamaji wana hamu ya kukujua kama wewe ni nani.
Jambo sana, habari? Yeah, mi kwa majina naitwa Cesar Alinoti, kwa jina maarufu hapa Kyaka na Bukere yote ni Yomba, mulugha zote ni Yomba.
Naam. Yomba anko. Sawa sawa, watazamaji wapendwa, wale ni miongoni mwa waalikwa wangu wa siku ya leo. Pembeni pale naye kiongozi ambaye kwamba nimemwona yuko kimya, yani hataki hata kuzungumza. Kwa majina unakuita nani papa?
Kwa majina wananiita Gloire Mayele.
Na wewe pia ni mchezaji ama mwanamemba wa KFA?
Mwanamemba wa timu ya Bukere FC.
Naam. Sasa baada ya kujitambulisha kwa waalikwa wangu wa siku ya leo, watazamaji wapendwa, ningetaka mjue topic yetu tutakayozungumzia siku ya leo. Mada ni mengi sana ambayo kwamba tutakuwa wenye kuzungumza, na usiondoke sababu leo mambo ni mengi, mambo ni shamra shamra. Unataka kujua popote ambapo kwamba ulipo ulimwenguni mzima. Tunawaona watu wanatufuata ulimwengu mzima saa hizi, wako wanataka wajue ni kwa nini Alain Idrissa alialika wale watu mu studio ya City Cobra TV. Mtazamaji mpendwa, fahamu ya kwamba tunatafuta zungumza kunako shida zinazokuta football ya Kyaka. Gisi nilianza kwa mkono wangu wa kulia, basi papa, leo tunataka tuzungumze kunako shida ambazo kwamba football ya Kyaka inakuwa kwenye kukutana. Nyie kama vikuu viongozi, shida gani zimshaka kuta football ya Kyaka iko nayo papa Venker?
Shida tulikuta hapa ndani ya Kyaka ni kukosa upendo ya kwanza. Mpira inapenda upendo na amani. Kama una upendo na amani, hamwezi sikilizana ndani ya mpira, kwa sababu timu fulani na timu fulani ikatia ile chuki ndani ya ukabila ama chuki ndani mimi kuwa zone fulani, hamwezi sikilizana, inakuwa nguvu sana na mwezi kuwa pamoja kwa urafiki. Shida ya kwanza ile.
Yani kwa mtazamo wako shida ya kwanza inatokana kutoka na chuki, roho mbaya na ubaguzi wa makabila. Ndio inaleta football ya Kyaka yetu aiendelee mbele.
Ndiyo.
Ndio, nimeweza kuelewa vizuri, lakini saa zingine pembeni yako kuna mtu ambaye kwamba kuna fikra nyingine, chairman KFA. Sasa wewe kama vile kiongozi ambaye kwamba unasimamia hiyo kitongore ya mipira ama ya michezo fulani fulani, wewe kwa mtazamo wako shida unaona inakuwa kinatokana na nini juu football ya Kyaka isiko yenye kuendelea mbele, kila siku inabaki fasi moja?
Asante sana. Kumie mimi naisema ya kwanza kuchaka Kyaka ya kwanza, Kyaka lianzia mbele, kabumbu likuwa ya masomo. Na leo pia tunapokea babenzetu wageni kuingia mchaka, kabumbu inapanda. Me lakini kabumbu inapanda kusema iko kupanda ya level ya kuona mchezaji anayezipata leo talent ya mzuri anaenda Kampala banamreceive vizuri. Me lakini kabumbu inapanda inaishia pa kukambi. Sababu kusema nini? Kina negligence ya kwanza kwa viongozi
Yaani wakuu viongozi banasarau sana mambo ya mpira.
kufatana na organisation ya kwanza. Na kingine ile ndugu Venkele anasema kukosa masikilizano, ambao kwangu mimi nasema ni sisi na bali benzetu Biko nje. Tunapasha kuwa na collaboration, kuangalia namna gani tunaweza saidiana kuona leo Kyaka II football na hizi panda sawa sawa makambi zingine.
Lakini kiongozi, samahani, kabla sijaukata, ningetaka ufahamishe watazamaji KFA inamaanisha nini, sababu tunasikia KFA KFA, lakini hatujui KFA inamaanisha kitu gani.
KFA ni kusema Kyaka II Football Association. Njo association ya sisi wakimbizi ya Kyaka kufuatana na maneno mpira.
Ndio.
Ndio maana unaona leo tunapenda tupewe haki zetu.
Ndio.
Mais lakini kupea haki zetu wakati tuko natafuta tupewa inakuwa na mikokotano kidogo.
Ndio.
Sababu mfano kidogo mwenzetu anatoka tia tournament hapa mkimbizi, mais lakini juu tumalizia ile tournament inakuwa mikokotano katikati ya viongozi na sisi.
Ndio. Lakini hapa pembeni ninaye mwalikwa mwingine alisema kwa majina anamuita Yumba Cesar Alinoti. Mzee Yumba, kutokana na mafasirio ambayo kwamba Papa Vainqueur ameweza tupatia, Papa Chairman ameweza tupatia, na wewe kwa mtazamo wako, je, unaungana nao mkono kutokana na shida za football ama una wazo ingine yenye nataka football ya Kyaka iendelee mbele kwa mtazamo wako? Lakini hapa pembeni ninaye mwalikwa mwingine alisema kwa majina anamuita Yumba Cesar Alinoti. Mzee Yumba, kutokana na mafasirio ambayo kwamba Papa Vainqueur ameweza tupatia, Papa Chairman ameweza tupatia, na wewe kwa mtazamo wako, je, unaungana nao mkono kutokana na shida za football ama una wazo ingine yenye nataka football ya Kyaka iendelee mbele kwa mtazamo wako?
Ya, narudia tena, naitwa Cesar Alinoti kama Vice Chairperson, Vice President wa Bukere FC. Mie sitaenda mbali sana na viongozi walionitangulia. Ni kwamba football ya Kyaka inashuka kulingana na vitu kama kiongozi Vainqueur alivyotangulia kusema, chuki na ubaguzi na uwezo. Timu za Kyaka zina vijana wengi sana ambao wanajua mpira, wanacheza vizuri. Lakini kuna mtu mwingine iko pale, akiona kijana wa timu fulani anainuka, yeye iko mtimu ingine, anamwombea ule kijana bitu ile balo yake hata talent yake ishie pale.
Hapana.
Kama gisi kiongozi alisema, ni ile chuki ya ndani. Anaweza kuwa anaongea na weye, lakini ndani anakuloga kimoyomoyo. Sio kwamba ni mchawi, kuko ile kuloga mtu kimoyomoyo, anakuombea vya mubaya. Na uwezo.
Ndiyo.
Ukiangalia timu za Kyaka ziko na watu sana baishakaenda nje.
Ndiyo.
Na kwa maisha yetu tulionayo hapa Afrika, sana sana mkambi, sie wote tunajua tuko mu hali ya ukimbizi. Ni ombi kwa watu walioenda. Ukifata timu za hapa Kyaka, ziko na timu nzima ilishakaenda nje, kuanzia captain, ba vice, sijui comité, sijui liste yote ukipanga bien inaenea, batu baishaenda nje. Lakini bale batu wakifika kule, kusaidia zile timu inakuwa vigumu.
Sawa sawa, watazamaji wapendwa, tumemaliza kusikiliza watu tatu ambao kwamba walikuwa tupatia mafikra yao, walikuwa wanatueleza kuhusu shida zinazotuma football ya Kyaka haiendelee mbele. Lakini tulikuwa hatujamalizia, tunaye mwingine mwalikwa, Papa Gloire Mayele. Basi utupatie na wewe kwa mtazamo wako, nini ndio unaona kinaacha football ya Kyaka haiendelee mbele?
Asante pia kwa kunipatia parole. Football ya Kyaka kama haiendelee mbele, benye biko nakosa ni benye banasimamia football ya Kyaka. Njo kwenye kosa inaenda. Parce que mimi nasikia biko naongea kusema abapate masapoti. Njo abo banategemea sana. Japokuwa sapoti mtu anitafutaka ye peke. Est-ce que ile sapoti washetafuta ku njia gani? Si siku gani nishona banaleta barua matimu musinye kwa tukwenda lomba sapoti fasi fulani. Shie matimu hatuyonaka sa vile ba matimu. Tunakuwa tu tunasikia banatuita mukuye kuko réunion, tournament inaanza hivi na hivi, hivi na hivi. Hatuyafanya sapoti. Ndapana mfano ku shie Bukere FC. Bukere FC ni comité yo peke njo inajikamata en charge, bila hata sapoti ya kitongolo moya. Ni shi peke. Tunatafuta kila kitu ni shie peke. Donc, tunajikamata en charge shie peke. Alors, pourquoi pas KFS jikamate en charge bo peke? Nini inazuia basikamate en charge? Hapa récemment, football ya Kyaka ilikwisha évoluer sana.
De façon que joueur yote wa kutoka makambi fulani alikuwa anaenvie toujours akicheza ballon ya hapa.
Lakini samahani siukate, lakini usisahau kama hata na mimi niko mkaaji wa hapa, lakini kuna challenge fulani ambayo KFA ilikuwa nayo, sababu unakuta watu ambao kama walikuwa wanatumika mu KFA, kila mtu alikuwa anaangalia intérêt zake, huyu anaangalia faida zake, huyu anaangalia faida zake. Yaani KFA nao ndani yamo tusikuwe wenye kuwalaumu, sababu ndani mule mule namo mulikuwa shida nyingi ilikuwa. Sasa sijue wakati tutaposema KFA nayo inapasha kujitegemea peke yake, sijue kwa nini.
Nilisema kujitegemea peke yake kivipi? Saa vile KFA hapa Kyaka biko na matimu zaidi ya 25. Na makumi tatu.
32. Sasa imekuwa 32.
Ah, okay. Bo, ile matimu njo tuseme njo matimu yenye KFA inakamata. Banapasha jiprendre en charge à partir ile matimu. Na shie matimu ila fali banatuonesha kweli yenye iko. Bakituambia tutumike hivi na hivi, tuangalie tutaorganiser tournament yetu. Bo, banasema kila équipe itafute 100 000 ou 200 000, 200 000, tufanye tournament. Najua tutapata pesa za mingi na ingine pesa itabakia mu caisse ya kusaidia KFA. Mais KFA yo ikishakuwa tu pale, mukisha mufanye cotisation 20 000, 20 000, 20 000. Alors ile pesa abata budgétiser kuyua zitafani nini, ile ni shida.